Basi nimefurahi kwa sababu katika mahubiri nilitamka kwamba utii ni bora kuliko sadaka. Kila mmoja aseme utii ni bora kuliko sadaka. Sauli alishushwa kwa sababu alikosa utii kwa Mungu. Adamu na Eva wakaingia katika dhambi, walitaka kuwa Mungu bila Mungu. Walikosa utii kwa Mungu. Hawa jamaa hao kila wakitaka kuja walikuwa wanatupigia simu mapadre kwa heshima na kwa utii. Ndio inavyotakiwa. Sio wanajipachikia tu hapa na wanakimbia kama mwamvuli. Kuna utaratibu wa liturujia daima, na wapenda kwa sababu wana utii. Sasa nikasikia sauti kwamba wamekuja na zawadi, wataenda tupu tupu hivi hivi, kavu kavu. Hapana, siwezi kuruhusu. Naomba boksi moja iwekwe hapa. Mimi sikuenda kwenye misa walioandaa kule, na baba maaskofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam baba Mwashamu Stefano Musomba ndio msimamizi wa mawasiliano. Kwa hiyo amewatunza vizuri. Sikuenda, wamekuja mpaka hapa na wakatuletea zawadi. Mimi sikuomba, cheti wametupatia na picha. Muda unakwenda najua, lakini wanastahili pia zawadi, wasiende hivi vitupu. Naomba usiangalie kulia na kushoto, wewe amka tu, amka tu na uje na uweke chochote kile, kazi yao iendelee. Tunazibariki kazi zenu, Mungu aendelee kuwabariki. Yoyote yule yuko kule nje, njoo tu ndani, usisubiri mstari, njoo haraka haraka. Kuna misa ya tatu pia tunaingia baada ya dakika 5. Njoo mwanakwaya ulianda, njoo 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 tena, wanakwaya wote nje, kwa sababu leo umeoneshwa hapo. Mwanakwaya asibaki kule. Wewe uliyetangaza neno pia asibaki, kama tendaji asibaki. Njoo tu, usisubiri mstari, njoo njoo. Uliyeko nje kule, muamini mwaminifu njoo. Wasimamizi mliovaa mikanda njoo, usisubiri mistari. Kazi yao ni kubwa, wako kikanisa zaidi, na mtandao ndio unatusaidia. Ni kazi nzuri uinjilishaji wanafanya, si mchezo. Njooni tuwachangie. Ee Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi viongozi watatusaidia kuhesabu kama haijatimia timia sehemu fulani, haijafika kiwango fulani, basi kama tendaji na tunawaomba na tuna sio ninyi, tutaweka kutoka mfuko wa parokia. Hii ni huduma ni nzuri, ni nzuri, wanawafikia watu wengi sana. Wengine ni wagonjwa wako hospitalini, lakini wanaangalia misa, wanafuatilia misa. Wanafuatilia misa. Wakati fulani walipokuja kule Songea, Mwanza, watu wanatufahamu mapadre, padre tunakushukuru umehutubia vizuri, wanatushukuru, wanaimba, wanakuwa wameimba vizuri, viongozi walivaa vizuri na wasimamizi wamefanya, wanatupongeza. Taifa nzima, dunia nzima, sio taifa, dunia nzima. Sisi tumetoka India kule, sasa fungueni Jugo Media, hata India wanatuona. Ndio Wanafurahi, lugha hawaelewi, wanafurahi. Padre anafanya hivi, anafanya hivi, kumbe wengine wanaweza kusema kwamba anapanda mti, anashusha mti, anakata mti, kumbe hawajui lugha. Nimefurahi sasa mishoni na washukuru Ibrahim na Daniel. Karibuni tena. Karibuni tena. Mungu awabariki. Haya.